Thamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu mtazamaji, ni furaha tena kukutana na wewe kujadili masuala yanayotukuta. Karibu tena kwenye mdahalo huu katika kipindi chako cha Jiwe la Thamani. Na furaha tena kuendelezesha pale tulipoachia, lakini leo kidogo kulikuwa na mahali padogo napenda tupagusie, na ningependa swala hili nimwachie ndugu yangu Nasir awe atalielezea kwa ufafanuzi zaidi.
Naam. Naam.
Ndugu Nasir, kuna hili swala la kwamba kuna mwananchi ama kuna ndugu yetu ama mwananchi mwenzetu yupo, lakini kulingana na mambo yaliyopita, yaliyotokea, matukio tofauti tofauti yalimpelekea yeye kukata tamaa, kukata tamaa kwamba hana imani na uongozi wa aina yoyote, hana imani na nchi yake, hana imani na mbunge wala rais.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo akafanya maamuzi ya kwamba raundi hii yeye hatopiga kura. Yaani ndio ameamua hivyo, ameamua kama yeye kwamba sitopiga kura, akisahau ya kwamba kura yake ndiyo itamuondoa yule mbabe yule alikuwa akisumbua, mbabe aliyopotosha watu.
Naam.
Kumuondoa kwake pale uongozini ni kwa kura yake moja.
Naam.
Sasa tutalizungumziaje swala la mtu kama huyu ambaye amekata tamaa, hana imani, apigi kura?
Naam.
Karibu bwana.
Asante sana Bwana Thabit. Asante, na kusema la ukweli hilo ni swali zuri sana. Ni swali ambalo inabidi tuliweke wazi ili ndugu zetu kama sisi waweze kulielewa, wananchi wenzetu. Kwanza kabisa wanasema kwamba katika mambo lazima ujue kwamba ili, yani kabla hujafikia kufanya jambo ni lazima ujiulize faida na hasara. Je, lile jambo ukilifanya lina faida ama lina hasara? Usipolifanya lina faida ama lina hasara?
Sadakta.
Kusema la ukweli, kwa muongozo huu sidhani kama kuna mtu anaweza kufanya maamuzi mabaya. Hakuna. Kwa mfano sasa, wewe ndio ushaamua haupigi kura. Ya, tulisema kwamba ndio hivyo. Once bitten, twice shy. Uko na ile ni mwanadamu, ni waoga. Sometimes kuna vile ambavyo unaogopa, unaona kwamba nisije kwamba labda kura yangu ikawa sababu ya mtu kufanya mambo aliyofanya. Tutambue kwamba hakuna mzuri wa moja kwa moja ama mbaya moja kwa moja. Na saa nyingine vile vibaya tunavyoviona si vibaya, lakini ni kwamba ni sisi tumechagua kuviona vibaya. Kila mmoja wanasema anahitaji nafasi, si mara moja, zaidi ya mara moja. Sote ni wanadamu, tunajifunza kutokamana na makosa. Kuna wale wanasema ni fast learner na short learner.
Ndio.
Kwa hivyo lazima tuelewe hivi vitu. Yaani mpaka ufikie maamuzi lazima uchukue kila jambo katika kila kona, aspect zote zichukue.
Ndio.
Unaona? Kisha uziweke karibu, kisha uchukue maamuzi yako kutokamana na vitu fulani. Unaona?
Ndio.
Nimetumia mbinu gani mimi kufikia maamuzi gani? Kwa sababu utaulizwa. Usiseme tu mimi ninasikia. Tambua wewe ukipiga kura usipopiga kura, ukweli ni kwamba wapo watakaopiga. Yule ambaye wewe humtaki inaweza kutokezea kwamba ndiyo akapita. Una sababu zako, hatukatai. Lakini kama yeye tayari ana watu wako 20 na nyinyi ama wewe ukaamua kwamba la, yule ana kura 100 kamili, huyu ana kura 99 tufanye, ama yule ana whatever, tufanye ziko na ule ukaribu fulani. Kisha wewe na mwenzako mkashikana, kwa sababu ukiamua jambo lazima kuna ile group. Kura 5 mkazipoteza, na nyinyi ndo ni sababu ya yale mabadiliko. Kutia mtu mwingine muone atafanya nini, kwamba huyu akashafanya, hebu tumpe mwingine nafasi. Ukaamua kwamba si yake, atarudi yule yule usimtaka. Kisha tambua kwamba utakuwa huwezi mlaumu mtu ukiwa una sababu ya kimsingi hasa usipige kura. Sijui itakuwa gani, sijui itakuwa gani, yani mimi sitoelewa itakuwa gani. Labda umgonjwa katika hali huwezi hujifahamu, ni sawa, lakini utasema kwamba mimi sipigi kwa kilichotokezea. Usiishi maisha ya kwamba kilichotokezea kitatokezea. Hiyo ni makosa, ni makosa sana. Hakijiregelei kitu mpaka sisi tuamue kijiregelee.
Jiwe la Thamani.
Jiwe la Thamani.
Jiwe la Thamani.
Kwa hivyo bado maamuzi ni yetu sisi, na mwanadamu anafaa na matumaini mazuri.
Awe positive. Don't attract yourself to negativity. You attract that what you get. Kwa hivyo lazima ujikurubishe na mambo mazuri, kwamba tumpeni mtu fulani, kama alikosea alikosea kiwewe labda, hebu tumpeni nafasi tena, kwa sababu mwanadamu asili yake ni msahaulifu na mkoseaji. Kwa hivyo hata wewe unaweza kosea, yule mwenzako yuko na responsibility, na hakuna kitu kibaya, kitu kigumu kama responsibility. Kwa hivyo by the time anatake ile responsibility, ni sisi kwanza, ni mimi na wewe. Saa nyingine mtu anakata tamaa, ni wewe ndio mpe moyo, usikate tamaa. Sisi tumekuweka hapo kwa sababu tukuamini. Sasa wewe ukikata tamaa, watu weka sisi mahala gani? Sisi tuna motivate yule mtu, tuna encourage. Kusema la ukweli, kila mmoja atajua kweli, acha na mimi nijibadilishe. Sote tunamfuata mtu mmoja. Kwa hivyo Bwana Thabit, kwa wale ambao wasema hawatopiga kura, hakuna mtu watamtia hasara ila yule ambao wampendelea wao, kwa sababu na hakika yote tisa, lakini kama yeye ni mfuasi lazima kuna mtu amempendelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
So kama amempendelea, Kama wewe ndugu yangu hapo msikilizaji, kuna mtu umempendelea, wafikiri nani atampitisha katika kile kiti kama si kura yako wewe?
Jiwe la thamani.
Jiwe la thamani.
Jiwe la thamani.
Kwa hivyo hilo naomba ulitafakari sana, mwananchi mwenzangu. Kura yako ni muhimu sana kwa yule mtu wako kupata kile kiti, alete yale mabadiliko ambayo wewe unatarajia, unaamini atayaleta.
Okay, kwa kuongezea
Naam.
hususan katika hichi kipengele cha watu kukata tamaa, sisi tutawataja watu hawa kama wale wahenga na wahenguzi wa Ndemi na Mathathi walivyosema ya kwamba hasira za mkizi furaha kwa mvuvi.
Naam. Naam. Kweli.
Mkizi ni samaki, pamoja na hasira zake hujirusha juu, lakini ikawa ni furaha kwa mvuvi, amejipatia kitoweo, anaenda kujifaidisha na familia yake.
Naam, kweli kabisa. Naam.
Kwa hiyo tungependa kumwelezea huyu bibi au bwana alio na malengo kama haya ya kwamba yeye hana mpango, hana muda wa kupiga kura, kwamba yeye hatopiga kura.
Naam. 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 Naam.
Hii ni hasara. Kumbuka hii elimu ya demokrasia ama mfumo wa demokrasia inamruhusu mtu kuchagua.
Naam. Naam.
Kwa hiyo asipochagua wenzako watachagua. Sasa pengine huenda unayemtaka wewe unamuona ni bora, akakosa nafasi ya kunania kuongoza kwa sababu ya ujinga wako wewe uliyesema kwamba mimi sitopiga kura.
Naam. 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 Naam, kweli.
Huo ni ujinga.
Naam.
Kwa hiyo tuondoe ujinga huu, tushirikiane kwa pamoja, tutengeneze miswada ambayo itatuendelezesha maeneo yetu kwa uzuri, na pia vile vile maneno haya pia yafikie wale viongozi ambao tutawachagua, wawe na ubinadamu, wawe na huruma, kwa sababu hapa tunataka kiongozi bora, wala sio bora kiongozi,
Naam. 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 Naam.
Jiwe la thamani.
Jiwe la thamani.
Jiwe la thamani.
kwa sababu viongozi wamepita chungu nzima, na tunataka kiongozi ambaye atatuwekea kumbukumbu, wala situwekee historia kama wanavyosema Waswahili.
Kweli.
Kwa sababu kuna kiongozi yeye anakuwekea tu historia kwamba alikuwepo kiongozi, lakini toka kiongozi atuwekee kumbukumbu, akuwekee msingi kwamba wakati wa utawala wake alitufanyia jambo kadha kadha, kizazi na kizazi kitamkumbuka kwa sababu ya ile mambo waliotuwekea. Kwa hiyo ndugu zetu viongozi, nyinyi tutakaowachagua, pia nawaomba muwe na ubinadamu, muwe na uchamungu, muwe na huruma kwa wale ama sisi ambao mtatuongoza. Masuala yetu muyafanye kwa roho safi, msiwe na ubaguzi, msimbague mtu. Na sisi tumeweka tamaa zetu kwenu nyinyi, tukiwa na imani 100% kwamba nyinyi mtatuwakilisha vizuri. Tunataka kuziondoa hizi aibu, tunataka kuondoa aibu, tunataka miji yetu nayo itambulike.
Naam.
Tunataka miji yetu watu kutoka mbali waje waangalie maendeleo tulionayo. Leo sio watu wakuwa tuangalia wenzetu tu kutoka kando.
Naam.
Tutengenezeni mazingira mazuri, na tunatamani tupate viongozi ambao wana malengo mazuri, wanaona mbali,
Naam. Naam.
wala wasioona mwisho wa pua zao. Tunataka mtu anayeona mbali zaidi, kwamba anafikiria jambo, anafikiria liwe lenye manufaa kwa wananchi wake.
Kweli.
Kwa hiyo ndugu zangu, tushirikiane, tusiseme tusipige kura, tupigeni kura, tumchague yule tunayeona Atatuwakilisha vizuri, tumpeni nafasi, na kama kuna kiongozi ambaye alituongoza vizuri, tumpeni nafasi na nini wakati mwingine, ili akamilishe pale alipoacha, badala ya kwamba kusema tutapiga kura tutafeli na tutazidi kuishi kukatishwa tamaa, tutajikatisha tamaa, tunawakatisha wengine tamaa tena. Pia tusiwe tuchukue jukumu la kuhamasisha wengine vibaya.
Naam.
Kwa hiyo tushirikiane pamoja.
Naam.
Mimi ndugu Nasir, naomba tuwaelezee wananchi ama mtazamaji pale ni ndugu yetu sisi, kwamba sio kwamba maoni yetu ni 100% yenye kulenga, huenda tunakosea, lakini tunazungumza lile tunaloona ni la sawa, kwamba mwananchi asikate tamaa, akitaka maendeleo ni kura yake, kura yake ndio itamsimamisha yule anayedhani kwamba ni bora.
Naam. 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 Naam.
Usikose kutazama kipindi kijacho siku kama ya leo, muda na wasaa kama huu,